Huyo hapo Feti huyo. Unajua Feti hapo ndo tabu ya kuja kwenye mashindano na mtu wako, au sio bana?
Mimi nasema kuzungumza wabunge. Wabunge hawana faida yoyote, wananenepa wao tu. Sisi kama hivi tumekonda, yani kama vile hatuli.
Ungemwambia tu Asumani Berusha, baki mimi nenda nkawajibike.
Si bora hata mtu achague tu kitu kingine kuliko bunge. Bunge haina faida yoyote.
Alafu ulivyokatika, umekatika ghafla kama umeme wa taa za Nesco yani. Yeah.
Yaani kama mimi mbunge wangu sitamchagua tena.
Ah, huyu ndo Feti eh?
Yaani nasema kabisa bora nimchague mtu mwingine. Yaani bora nifanye tu biashara kuliko wabunge.
Si ndo lonsema hapa?
Ah, mimi sijui bwana.
Ambia nilikuwa nasinzia.
Feti.
Yaani bunge mimi hapana kabisa.
Haya, huyu Feti huyu alivyoingia mwenzangu kaingia na mapozi sana. Kwa hiyo mimi kunisikiliza wala kunitazama mwenzangu wewe nyuma. Maana ina maana hapa kama ningekuwa na mume wangu angenichukulia. Sasa mimi kunisikiliza wa nini? Sikuwa tena habari naye, tabia yake sikuipenda. Ndio, kaja hapa na mapozi.
Pozi zimezidi wangu, punguza pozi. Hatuko kwenye fani ya urembo, tuko kwenye fani ya kuigiza. Karabati mbavu.
Stop! Maana ni mwana nije nikusaidie kwa sababu wewe umemeza CD alafu CD yenyewe imechunika chunika, kwa hiyo inafanya